Karangu mazee alipost hii picha akiomba asaidiwe kutoa mwili ya huyo bazenga wako na yeye anaitwa Sam. Sam amegenya. Sam aligenya one month ago na mpaka wa leo, like leo vile tunabonga ndio mwili yake inatolewa pande ya KU. Unajua ngori ni gani? Ngori mazee ilikuanga ni pesa man. Hiyo maskini jo. Sasa after vile Karangu alipost hiyo picha akiomba mchango, ile mchango alikuwa anaomba ni ya around 300K. Now that the moment Sam aligenya, Sam alikuwa na bili ya 700K. 100K familia na marafiki wakachanga, ikabaki 600K. 300K SHA ikalipa. Sasa hapa ndio penye kuna story. Ujue Karangu juzi tu, hata ni mwezi thereabout, amekuwa pande za Karen, na huko hivyo alisema kuna vile SHA inafanya kazi ililipia brother yake bill. So the moment alipost hiyo bana hiyo the moment alipost hii picha ya Sam mazee imeleta ma reactions kibao, naona more than 10K comments. Kwa hizo 10K I think only 500 ndio za watu wenye walichanga ama ndio zile positive. Hizo zingine zote 9500 mazee, watu wanaongea mbaya, wanamwambia, "But Mr. Karangu, we see you dining with the big boys. Mbona you una post hapa FB badala ya utume kwa WhatsApp group zenye huwa mnabonga na the big boys? The big boys 300K si ni hivi?" Hata ndio hiyo big boy Sabina Chege. Tunacheki ni hivi tu anasaidia kulipa. Kitu kingine na cheki wase wanaambia Karangu ni wewe unashinda kutuambia mambo ya God, basi God ni mfaithful, atakusaidia wewe kuokolea huyo Sam kumlipia hiyo pesa yote. But either mazee ni ngori. So hii conversation ya SHA tuko hapo hivyo tena. On this case ya SHA ilifaa kulipa 700K, imelipa 300K, so imebakisha 400K. Na wacheki mazee, 400K bado ni mzigo. Kuna mtu anaweza niambia ati hii mzigo ni rahisi kuliko hii ya 700K, but mahali story yangu iko ni tunafaa kukuwa na system za health zina run vizuri. Yani wewe unatoka hospitali unapatiwa risiti, unafaa ulipe pesa ngapi? Zero bob, yani hakuna. Juu hiyo pesa iko ama iko sio pesa iko.